Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu wa YouTube, habari tulionayo hivi sasa ni kwamba tunaangazia siasa za Kenya, siasa ambazo zinaelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, pale ambapo rais wa Kenya Uhuru Kenyatta atakapong'atuka madarakani na kumwachia mrithi wake. Hata hivyo, sintofahamu imeanza kujitokeza pale ambapo hali imeanza kuwa tofauti, kwani awali ilitazamiwa kwamba makamu wa rais William Ruto ndiye angekuwa mrithi wa Uhuru Kenyatta. Lakini hivi karibuni Uhuru Kenyatta amefanya makubaliano ya amani na aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya wa Raila Odinga, na hatimaye wakajenga mpango mkakati wa maendeleo walioupa jina la Build Bridge Initiative BBI. Hata hivyo, BBI inayoelezwa kwamba itakuwa ni kiunganishi cha Wakenya katika masuala ya siasa na uongozi. Hata hivyo, hali imekuwa tofauti kwa upande wa makamu wa rais ambaye anatizama kwamba pengine nafasi yake ya kuhudumu kama rais baada ya Uhuru Kenyatta kuondoka madarakani inaanza kupotea. William Ruto amekuwa mpinzani mkubwa wa BBI popote pale alipo, na akifanya siasa za majukwani na pengine hata makanisani, akijaribu kuwaeleza Wakenya ni namna gani BBI ina mpango wa kuwabagua kidini, kiukabila na hata kiuongozi. Hata hivyo, msikilizaji, tunaomba utupe maoni yako juu ya hili na tumsikilize William Ruto akieleza zaidi.
Viongozi wasitumie mambo ya BBI kuleta chuki na ugomvi na kupiganisha jamii za taifa letu la Kenya. Kenya hii ni Kenya ya Wakenya wote. Haiwezekani kwamba katika karne ya 21 bado kuna viongozi wanaosema ati kuna Mkenya hawezi kutafuta uongozi katika sehemu yoyote ya Kenya hata kwa sababu ya kabila lake. Hiyo ni siasa duni na haina nafasi katika Kenya. Kila Mkenya mahali popote ametoka, jamii ametoka, ako na haki ya kutafuta biashara, ya kutafuta makao, ya kutafuta uongozi katika sehemu yoyote ya Kenya, kwa sababu Kenya ni nchi ya demokrasia na Kenya ni nchi huru. Tunakubaliana jameni? Kwa hivyo ningependa kusema hivi na watusikize kwa makini. Ile ukabila na chuki na kupiganisha jamii ambayo inaendeshwa kwa visingizio ati ni mambo ya BBI, tunataka wale wanaendesha biashara hiyo wakomeshe, kwa sababu ni kinyume ya katiba, ni uhalifu.